Yake atapata pole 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 kijana. Akimaliza masomo yake atapata kazi wa maana pale, anaweza kupata mshahara mzuri ya kujiinua kiuchumi na kusaidia wazazi wake, sio kazi ya kusukuma wilbaro. Mnataka wilbaro? Mmekataa wilbaro? Wangapi mmekataa wilbaro? Nione kwa mkono. Semeni wilbaro tawe. Wilbaro, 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 wilbaro. Sawa sawa. Sasa tumesema wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe, tunaanzisha hazina mpya pale ambao watakwenda kulazima pesa, kukopa pesa kuanzisha biashara yao, na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa sawa, mnaunga hiyo mkono? Yaani vijana na akina mama na wale watu wa chini, wa biashara wa chini, kama watu wa bodaboda, watu wa jua kali, hata wale watu wa matatu tutawasaidia. Tunaweka hazina pale wanaweza kwenda kukopa pesa ya kuendesha hiyo biashara yao bila kulipa ile interest ya juu kabisa. Sawa? Watu wa bodaboda tutawatambua, manake ni hao sasa watu wa jua kali tutawatambua watu wa jua kali, manake unajua mtu hakuenda kwa shule kwa muda mrefu zaidi, hana shahada, hana certificate, lakini anajua kazi. Anajua kazi ya kuchoma chini, yeye ni welder, mwingine ni seremala, mwingine ni muashi, mwingine ni plumber, mwingine ni mechanic, mwingine ni electrician, lakini hawapati kandarasi ya serikali kwa sababu hawana karatasi. Tutawapatia hao watu karatasi inaitwa Recognition of Prior Learning, RPL. Watapewa shahada na serikali ili wanaweza kupata kandarasi kutoka kwa serikali. Unaunga mkono? Eh? Pande nyingine, wakulima wetu tutawasaidia wakulima wetu. Tunasema kwa upande ya vifaa vya kilimo, kwa upande ya mbegu, kwa upande ya mbolea na kwa upande ya soko. Sawa sawa? Mbolea tarudisha bei chini kutoka 6,000 mpaka 2,000 kwa gunia moja. Sawa? Ili wakulima wetu waweze kupata afueni. Na vile kupande ya soko tunasema hakuna mahindi ambayo inatoka nje mpaka mahindi ambayo imelimwa na wakulima wetu hapa iuzwe yote kwanza kwa bei ile ambayo inatakikana, si sawa sawa? Ili wakulima wetu waweze kucheka, wawe na furaha, sio? Mimi nasema nyinyi mnajua nani alikuwa amekula mbolea, si mnajua? Mnajua wale ambao wamekula mbolea na mahindi, si mnawajua? Sasa wanasema ati nataka kusaidia nyinyi kutoka kwa matako chini ati matako juu, matako juu. Wataweza hawa watu? Wataweza? Sasa kwa upande ya matibabu, kwa upande ya ugonjwa, tunaleta kitu inaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Itahakikisha kwamba vituo vya matibabu vimeletwa karibu na pale watu wanaishi, na ndani yake ziko dawa, vile vile ziko wadumishi kama nurses na madaktari wako pale, sawa. Alafu kila Mkenya, watoto, kina mama, wazee, hata ni vijana, wote watakuwa chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa ile premium, serikali itawalipia, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Mnaunga mkono hiyo? Mnaunga mkono? Eh? Sasa sisi tunaleta mapinduzi ya kiuchumi ili nchi yetu inuke kutoka katika hali ya ufukara, watu wawe na pesa mfukoni. Sawa kwa sawa. Mabarabara tutatengeneza vizuri, Lami lami, sawa. Alafu pande ile nyingine maji tunaleta karibu na wananchi, eh? Tunachimba mabwawa, tunavuna maji ya mvua. Eneo zingine tunachimba kutoka chini ya ardhi na tunaleta mafereji ili maji iwe karibu na pale watu wanaishi. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Mnaunga mkono? Kwa hivyo sisi kama Azimio la Umoja tuko na mpango kambambe ya kuinua hali ya uchumi ya Wakenya yote. Hii ndio kitu baba na injili ambayo baba anahubiri, injili ya ukombozi na kuunganisha makabila yote ya Wakenya wawe kama kitu ki kama kitu ki. Hakuna Mluhya, Mjaluo, Mkalenjin, Mkikuyu, Mkamba, Mwarabu, Turkana, yote ni kimuhimu zaidi ya kwamba ni wao kwanza ni Wakenya, sio sivyo? Nimetembea na watu wengi zaidi kimiko hapa na mtu yangu Eseli Simiyu asa, na huyo kijana vilevile wa bunge iko hapa, sawa sawa. Sasa mimi nasema nataka hapa yote nyinyi mnapiga kura kwa Azimio, sawa sawa. Kuanzia nikisema semeni Azimio, nikisema MCA, MCA, MP, MP, Women Rep, Women Rep, Senator, Senator, Governor, Governor, Rais.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.